Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote ulipo. Leo tena bado tuko katika jiji hili la Johannesburg nchini Afrika Kusini, na hapa tupo katika msikiti mkubwa sana, msikiti unaojulikana kama unavyoona nyuma yangu, Mayfair Jumaa Masjid and Madrasa Institute. Ni msikiti wa Ijumaa wa Mayfair pamoja na madrasa. Msikiti huu ni mkubwa sana hapa jijini Johannesburg. Uko takriban ndani ya heka 2, maana mpaka una eneo la parking zaidi ya nusu heka ni parking tu. Lakini msikiti huu mashallah una wahudumu kadha wa kadha wengi na umepangwa kisasa, taratibu zake kisasa. Hata sehemu ya kuchukulia udhu ni sehemu ambayo inapendeza sana. Hebu mimi na wewe tuingie ndani basi tuone wenzetu wanavyochukua udhu na vipi walivyopanga eneo lao la kuchukulia udhu. Naam. Kabla ya kuchukua udhu kwanza unafika eneo hili ambalo nimefika, na ni eneo ambalo unakaa tayari kwa ajili ya kuvua viatu. Basi nami nivue viatu vyangu kisha niweke katika boksi maalum, eneo maalum ambalo kwa ajili ya kuhifadhi viatu. Baada ya hapo tutoke mimi na wewe twende kwenye eneo la udhu.
Kaya mas unajua kupozi eh?
Naam. Kama nilivyowaambia kwamba sasa tunakwenda katika eneo la kuchukulia udhu, na mnashuhudia watu mbalimbali wakiwa wanachukua udhu. Alhamdulillah, mimi nina udhu, kwa hiyo watu mbalimbali wanachukua udhu, akiwemo ndugu yetu Hussein Shakari pamoja na muumini mwingine. Lakini pembeni huku yupo ndugu yetu Fahad ambaye ni Mtanzania anaishi nchini hapa South Africa. Lakini pia yupo Sheikh Nurdin Kishki. Hapa wanachukua udhu na wamewekewa sehemu maalum nzuri kabisa, wakati wa kuchukua udhu wanakaa, na baada ya hapo inshallah ukishamaliza mtu kuchukua udhu, basi kuna taratibu ambazo zinafuata ambazo zimewekwa special kabisa na maalum kabisa. Mtamaliza kuchukua udhu pale yeye, kisha atakwenda kule, kuna eneo maalum ambalo lina mataulo maalum kwa ajili ya kujifuta maji yale, kisha unachukua lile taulo unajifuta, na ukishajifuta unalipeleka wapi? Basi tutashuhudia eneo hilo punde hivi shekhe anavyomaliza